Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika ambao tumetoka kutazama siku ya leo katika uwanja wa Mkapa, basi ni mchezo ambao umeikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kutokea katika nchi ya Algeria, ambapo mchezo huu ni mchezo wa mkondo wa kwanza ambao umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Yanga Sports Club kuweza kupoteza kwa bao 2-1, ambapo tunashuhudia kwa upande mwingine kutakuwa na mchezo wa marejeano kule katika nchi ya Algeria. Kwa upande mwingine tumeweza kuishuhudia mechi hii ilikuwa ni mechi ya kibabe kweli kweli, kwa sababu tumeweza kuishuhudia klabu ya soka Yanga ikiwapa upinzani klabu ya USM Alger, huku USM Alger wakiwapa upinzani klabu ya soka Yanga. Ndio maana wameweza kufanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-1, ambapo kwa upande wa goli la USM Alger lilipatikana katika kipindi cha kwanza dakika 32, Aymen Mahious alipatia klabu hii bao la kuongoza, lakini kipindi cha pili kupitia kwa Fiston Kalala Mayele akipokea pasi safi kutoka kwa Mudathir Yahya akaweza kuipatia klabu ya soka ya Yanga Sports Club bao la kufutia machozi na kuifanya Yanga kuwa goli 1-1 dhidi ya USM Alger. Lakini haikuchukua muda mrefu, dakika ya 84 kupitia kwa Ismail Meril akaweza kuiandikia klabu ya soka ya USM Alger goli la pili na kufanya matokeo kusoma bao 2-1. Kwa sasa Yanga ili kuweza kutoa ubingwa huu wa Afrika kule katika nchi ya Algeria wanatakiwa kushinda goli 2-0, kushinda goli 3-1, yani wanatakiwa kufunga magoli mawili zaidi kuliko ya magoli haya mawili ambayo wameyashinda USM Alger. Kwa hiyo Yanga wana kibarua kizito kwenda kusawazisha makosa yao kule katika nchi ya Algeria. Sasa mara baada ya mchezo wa Yanga Sports Club na kikosi cha timu ya soka ya USM Alger kumalizika, kwa upande mwingine kupitia shirikisho linalosimamia mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwa upande wao wameweza kutoa tamko zito kuhusiana na mchezo huu wa fainali kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu wa mwaka 2022 2023. Kupitia ukurasa wao wa Instagram, CAF wameweza kuiposti klabu ya soka ya Yanga kwa matokeo ambayo wameweza kuyapata, matokeo ya kupoteza kwa bao 2-1. Alafu kwa chini wakaandika hivi: kutokana na matokeo ambayo Yanga wameweza kuyapata katika mchezo wa awali hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika, je, kuelekea katika mchezo wa marudiano utakaochezwa tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 kunako nchi ya Algeria, je, Yanga wataweza kuweka historia ya kupindua meza na kuweza kutoa ubingwa wa Afrika kwa mara ya kwanza? Kwa sababu tumeweza kuishuhudia Yanga ikivunja rekodi kadhaa ikiwamo timu ya kwanza Tanzania kufika hatua ya fainali michuano ya CAF. Je, wataweza kuweka historia? Hilo ni swali ambalo CAF wanaliuliza kupitia mitandao yao ya kijamii, wakiuliza je, Yanga wataweza kuweka historia ya kuwa timu ya kwanza kubeba kombe la Afrika kutoka nchini Tanzania? E bwana, hilo ni swali ambalo CAF wameliuliza. Mchezo wa marejeano tunakujuza tu ni kwamba utachezwa tarehe 3 ya mwezi wa 6 2023. Ili Yanga kuweka rekodi, basi kwa upande mwingine anahitaji kushinda goli kuanzia 2-0 ama kushinda goli 3-1 ili aweze kutoa ubingwa. Yani kwa maana kwamba Yanga anatakiwa kushinda goli zaidi ya 2 dhidi ya USM Alger huko katika nchi ya Algeria. Kama ni Mtanzania unaamini Yanga atashinda mechi na kubeba ubingwa na kuipeperusha vizuri ya bendera ya Tanzania, hebu bonyeza like ama nenda eneo la comment hapo ka comment, alafu toa mtazamo wako kuelekea katika mchezo wa marejeano. Je, Yanga kipi wakifanye ili waweze kuwa bora dhidi ya USM Alger na kupata matokeo chanya? Nenda eneo la comment ka comment. Asante, bye bye.